Wakati matokeo ya mtihani wa kitaifa kidato cha nne wa mwaka 2023 yalipotangazwa jana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu mjini Eldoret, Eric Macharia aliyeibuka mwanafunzi bora zaidi katika shule ya upili ya Moi Mbiruri na pia mwanafunzi bora zaidi katika kaunti ya Embu alikuwa akisaidia wazazi wake kuchuna majani chai shambani mwao, jambo lilokuwa kawaida yake tangu alipokamilisha masomo ya shule ya upili mwaka jana. Macharia alijizolea alama ya A ya pointi 84 na alikuwa mwanafunzi bora katika kaunti hiyo na alikuwa na furaha tele alipopata matokeo hayo.
Toka nikiwa mdogo.
Huyu ni Eric Macharia, mtahiniwa wa kidato cha nne mwaka jana, akichuna majani chai shambani mwa wazazi wake huko Embu. Huu umekuwa mtindo wake tangu alipokamilisha masomo yake ya kidato cha nne. Hata hivyo, mvulana huyo hakuwa na ufahamu kuhusu yale yalikuwa yakijiri muda mfupi baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza matokeo ya KCSE. Macharia hakutarajia kuibuka mwanafunzi bora katika shule ya upili ya Moi Mbiruri na pia mwanafunzi bora katika kaunti nzima ya Embu. Walimu kwenye shule hiyo ya kitaifa waliona kwenye tovuti ya baraza la mitihani ya kitaifa KNEC kuwa Macharia ni miongoni mwa wanafunzi 1216 waliozoa alama ya A.
I was not expecting the results to come today. Nilikuwa nachuna majani, nilikuwa nasaidia wazazi wangu huku, alafu nikaenda nikaangalia, nikasikia results za leo. Nilikuwa nasikia Machogu anataka kuongea leo, alafu nikakuta kuna missed call ya mwalimu. Mwalimu alikuwa amepiga mara 4, so mama hakuwa amechukua simu, so akaenda akachukua. Nikajua hapa kuna kitu inaweza kuwa, maybe I've got a good grade.
Nashukuru Mungu kwa zile results za mtoto wangu amepita, ako na a clean A. Hii habari nilishika nikiwa nachuna majani, nikatokea nikashukuru Mungu.
Walijaribu kuwasiliana na familia ya mvulana huyo, lakini juhudi zao ziliambulia patupu hadi pale mama yake aliporejea nyumbani kwa muda mfupi na kugundua kuwa alikuwa amepigiwa simu na mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Sasa ndio nimeanza kufurahia, and then mama akakuja akapiga simu, ndio akakuta saa she has got that mwalimu amempigia, alafu akamwambia I've got a very good grade, and I was very happy. In fact, I jumped up, nikafurahia sana. I had very good teachers who kept encouraging me. From the first moment that I got into that school, I scored very good grades, and they took that opportunity to help me to exploit my full potential. And that's why I got a good grade. And also my friends.
Mama yake Macharia aliyekuwa na furaha tele baada ya kupashwa habari kuwa mwanao alikuwa mwanafunzi bora katika kaunti ya Embu, alikimbia shambani kumjuza mwanawe kuhusu habari hizo.
Toka akiwa mtoto mdogo alikuwa mtiifu, hana mambo mengi. Kitu ikikosekana ananiambia tu mam, wacha tuendelee na kung'ang'ana, Mungu atatubariki. Na ni kweli Mungu ametubariki, ametufikisha pahali tuko.
Mvulana huyo mwenye umri wa miaka 18 anayeishi katika kata ya Kenga, eneo bunge la Manyatta, alisema ndoto yake ya kujiunga na shule ya sekondari nusura ikatizwe baada ya maombi yake ya kutafuta ufadhili kugonga mwamba hadi wiki moja kabla ya tarehe ya kujiunga na shule ya upili alipofanikiwa kupata ufadhili kutoka kwa benki ya Cooperative. Mwalimu mkuu Patrick Nderitu alimsifu mvulana huyo akimtaja kuwa mwenye nidhamu na bidii.
Maisha yake amekuwa kijana ambaye anafanya kazi sana. Ni kijana alikuwa na shida nyingi kutoka nyumbani, lakini ni kijana alikuwa anajikakamua, na kila subject alifanya alipata A, na hiyo tunafurahia sana kwa sababu he is from the community, he was a very disciplined boy and so he is a good example to others.
Nimefurahi sana leo kutoka results zitoke na nikafurahi sana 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 kama mwenyeji wa Ruguru Ngandore kuona mtoto wetu anaitwa Eric Macharia amepata A kwa kila subject.
Macharia ambaye anapania kuwa daktari alisema mafanikio yake yalitokana na bidii, nidhamu, usaidizi wa walimu na wazazi.